Klabu ya Dar es Salaam Young Africans imetoa tamko rasmi, taarifa rasmi kwa umma Agasti 21 mwaka 2025 kuhusiana na sakata zima la jezi feki. Taarifa hii inasema: uongozi wa klabu ya Yanga unapenda kuwakumbusha kuwa ni kosa kisheria kutengeneza au kusambaza jezi na bidhaa nyingine zenye nembo ya timu ya Yanga ambazo hazijatengenezwa na mzabuni wetu kampuni ya GSM. Tunatoa onyo kali na kuwasihi kuacha mara moja kutengeneza au kusambaza jezi na bidhaa nyingine zenye nembo ya timu ya taifa ya Yanga ambazo hazijatengenezwa na kampuni ya GSM. Hatua kali za kisheria zitachukuliwa kwa yeyote atakayekamatwa akitengeneza au kusambaza jezi zetu, jezi feki, kwani kufanya hivyo ni kuhujumu uchumi wa klabu ya Yanga. Tunawaomba mashabiki na wanachama wa Yanga kununua jezi na bidhaa nyingine za timu yetu kwenye maduka rasmi yaliyotangazwa na uongozi wa Yanga. Imetolewa na ofisi ya mtendaji mkuu wa Yanga tarehe 21 mwezi wa 8 mwaka 2025. Timu ya wananchi daima mbele, nyuma mwiko. Hii ni taarifa kwa umma kutoka katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans kuhusiana na ishu nzima ya jezi feki mtaani. Maoni yako ni yapi? Ukiyazungumza kwenye comment itakuwa swadakta sana. Lakini kwa upande wa afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga, huyu anaitwa Ali Kamwe, yeye amezungumzia kuhusu uzinduzi wa jezi, akinukuliwa akisema, safari hii hatuzindui jezi, sisi tutazindua mtoko. Msikilize Ali Kamwe akizungumza kuhusiana na uzinduzi wa jezi mpya, huku akipiga kijembe upande wa pili kwamba wao huko walishatoka, hawazindui jezi kwenye ukumbi, wao huko walitoka. Msikilize Ali Kamwe akizungumza.
Kwambia mtu Yanga mnazindua lini jezi? Mwambie jezi ni shughuli ya timu ndogo. Yanga tunazindua mtoko. Mtoko kweli ndugu yangu. Nimeona kuna baadhi ya vitimu hapa vimetangaza kufanya uzinduzi wa vijezi vyao kwenye manini sijui maukumbi. Sishafanya hiyo miaka 4 iliyopita huko.
Zamani.
Zamani kwenye maukumbi huko tushafanya miaka 4 iliyopita. Yaani kuna kitu kinakuja Lwata, kile nikichekecha kichwa hakujawahi kutokea. Uzinduzi wa kimataifa kama huo. Ni uzinduzi wa mtoko wa kimataifa. Ni jezi ambayo ni jezi ya Yanga ya msimu unaokuja. Tunachokifikiria sisi, mtu unaweza kuwa na jezi ya Pamba Jiji na ukawa na jezi ya Yanga. Unaweza kuwa na jezi ya Mtibwa na ukawa na jezi ya Yanga. Sababu si jezi, yani sasa unapokuwa na jezi ya Mtibwa na jezi ya Arsenal, kwa sababu si international mtoko. Umeelewa? Kwa hiyo sasa hivi mashabiki wa Mtibwa, mashabiki wa Mbeya City, mashabiki wa Prison watanunua jezi za timu zao sababu ni jezi, alafu watafuata mtoko wa kimataifa wa Yanga. Kwa hiyo ukivaa ile jezi ya Mtibwa unajua ndani na mtoko wangu wa kutoka nao.
Hapo sasa nimekuelewa.
Kwa hiyo unachagua sasa. Na hii jezi ya sasa tumezingatia kila mtoko mtu anatoka nao. Ukitaka kwenda harusini, ukitaka kwenda sijui beach. Sasa uzuri inaingia kwa sababu si mtoko. Jeans inakaa, sababu tulimwambia yule mtu cargo inakaa, pens tena wanangu vipensi, pens ukipiga pensi fulani, hiyo jezi yetu nyeusi ile, ukipiga na kipensi fulani hivi unang'aa baba, unang'aa hatari. Hatari ndugu yangu Alwatan Abdulaziz, hatari.
Huyo ni meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga Ali Kamwe akizungumzia jezi mpya za msimu mpya wa Dar es Salaam Young Africans. Nione kwenye comment maoni yako, itakuwa sodakta sana. Hii ni VOT Sports. Wakati wote sisi tumechangamka. Hamasa ni kuendelea kusubscribe katika YouTube channel ya kwetu. Subscribe, like, comment, share kwa ndugu jamaa na marafiki ili siku zote wasiweze kupitwa na taarifa zote muhimu ambazo zinakuwa zinatoka kwetu. VOT Media, wakati wote sisi tumechangamka.